Ninawapongeza pia kwa kufanya kazi, kwa sababu vya bure havipo, na asiyefanya kazi asile, na asipokula afe. Kwa hiyo ninawashukuru kwa kuitikia wito wa kufanya kazi, na mnapofanya kazi ndiyo maana mnaleta maendeleo haya, na kweli Chato imebadilika. Hongereni sana. Nataka kuwahakikishia ndugu zangu wana Chato, wana Geita na Watanzania wote kwa ujumla, mimi ni mtumishi wenu. Mimi ni mtumishi wenu, nitaendelea kufanya kazi kwa nguvu zangu zote nikimtanguliza Mwenyezi Mungu ili niwafanzie kazi wa Tanzania. Tanzania ni tajiri. Tanzania inaweza ikawa nchi maarufu sana duniani. Kinachotakiwa ni sisi wa Tanzania tuendelee kushikamana, tuwe wamoja, tusibaguane. Tusibaguane kwa dini, tusibaguane kwa rangi, wala tusibaguane kwa vyama. Sisi tufanye kazi, tuitengeneze taifa letu. Taifa ni letu, na kila mmoja, kila anaposimamia ajue tuna wajibu mmoja wa kuitanguliza Tanzania mbele. Tanzania tumezaliwa hapa, ni lazima tuitunze kwa amani. Tanzania lazima iende kwa usalama. Tanzania lazima iendelee. Tanzania lazima iwe miongoni mwa nchi tajiri, kama sio Afrika basi duniani, kwa sababu Mungu ametubariki, tumepewa kila kitu. Maziwa yapo, samaki jireho, ifuru jiremo, chimagaboyo jireho. Nimefurahi leo kwa mara ya kwanza kuteremka kwenye uwanja wa Chato. Chato oi! Tanzania oi! Kwa hiyo ninawashukuru kwa kazi nzuri mnayoifanya. Mungu awabariki. Hakikishieni kiwanja kinamalizika ili kiweze kutumika vizuri kwa wananchi wa maeneo mengine mbalimbali. Lakini ninawashukuru sana, asanteni sana. Nimeona nisiondoke hapa bila kuwasalimu. Hilo tu. Nitakuja siku moja tuje tukae hapa tupige story vizuri uwanja utakapomalizika. Asanteni sana, asanteni sana, Mungu awajalie sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.